Dada Lili,
Be, nakusikia.
yeah, sawa. Sasa hivi nakusikia vizuri. Karibu sana kwenye conversation yetu ya leo na pole kwa changamoto ambayo umepata.
Mm. Asante, asante.
Sasa leo mada yetu tunajadili kuhusu namna ya kutengeneza digital product pamoja na kuziuza, na kwa ninavyokufahamu umekuwa ukiuza digital product kwenye platform kama Amazon KDP, na Amazon ni moja ya platform ambayo ni maarufu kwa kufanya mauzo.
Mhm. Mm. Mm.
Nitaka mwanzo kama hapo mnikuta hapa nilikuwa na share na watu kuhusu Etsy, bahati mbaya nimekosa kupata mtu ambaye yuko Tanzania anafanya Etsy.
Mm.
But kabla tujaingia kwenye conversation ambayo tulikuwa tunataka tuingie tuianze, ningependa tuwajue, utupe introduction ya kwako kwamba wewe ni nani na kitu gani ambacho unajishughulisha nacho zaidi.
Mm. Asante. Mimi kwa majina ya kwenye vitambulisho naitwa Lilian Christopher.
I'm not sure kama nakusikia.
Halo, hapo unanisikia?
Nakusikia vizuri.
Ehe, kwa majina ni ya kwenye vitambulisho ni Lilian Christopher Mwaijonga. Mimi ni mwalimu wa mapishi ya kibiashara, pia ni mentor kwa watu ambao wanataka kuanza biashara za chakula, lakini hapo hapo pia ni mwandishi wa vitabu tofauti vya mapishi ya kibiashara pamoja na kuwa pia ni mwandishi wa vitabu vya watoto, hadithi za watoto ambazo hivi ndo nimekuwa nikiuza kule Amazon KDP.
Okay, huko tulikuwa tunafika tu. Swali langu mimi nataka kufahamu like wewe ilikuwaje kwaje mpaka ukajua kwamba kuna kitu kinaitwa Amazon KDP, kwa sababu nafikiri kwa Watanzania wengi sio information ambayo iko available sana.
Mm-hmm. Amazon KDP nilijua kwa sababu ni mpenzi sana wa kusoma vitabu. Kwa hiyo kwa bahati nzuri mume wangu akaninunulia Kindle. Sasa kupitia Kindle ndo nikaanza kuiona hii Amazon KDP, nikavutiwa nayo na nikaanza kuifuatilia ili kuweza kuielewa ni nini na inakuwaje. Nikaingia YouTube, nikatafuta video, nikaona jinsi wanavyofanya. Sasa kwa kuwa mimi mwenyewe na watoto, nikavutiwa na ile section ya watoto. Kwa hiyo lakini kabla ya kuanza ku create hizi product nilifanya kwanza research ya kuweza kujua kipi kinauzika na unaweza kuuza vipi vitabu vyako ukiwa Amazon KDP kabla sijaingia. Kwa hiyo baada ya kumaliza research yangu ndo nikaanza sasa ku create vitabu ambavyo niliviweka kule.
Wow. Na wakati unaandaa, wakati ndo unaanza kutengeneza vitabu vyako au vya watoto, ningependa tupe like in detail more like ulienda tu ukasearch vitabu vya watoto au kuna ka research ulifanya huko, na how you did that research kama ulifanya research?
Mm, mm. Research niliifanya kwa kuanza kuangalia ni vitabu vipi ambavyo vinatoka sana. Of course vinavyotoka sana ni hivi vya novel za mapenzi, lakini vya watoto na vyenyewe vinatoka kwa sababu kuna wazazi kwa kule mbele wenzetu Marekani au nchi nyingine za Ulaya, wao waga wana kila holiday waga kuna vitabu ambavyo watu wanatengeneza kwa ajili ya kuwapa watoto. Let's say mtu anatengeneza tu labda kitabu cha Christmas, anaweka picha. Sasa wengine waga wanakuwa na road trip au wanakuwa na family gathering. Sasa ili kuwaweza kuwa keep wale watoto, wanawapa vitabu ili wengine wavipake rangi na mostly au wasome stories au wengine waweze ni puzzles. Kwa hiyo baada ya kufanya research nikaona vitabu vya watoto ndio vinaenda zaidi, alafu na mimi pia na watoto, kwa hiyo nikaona hii itakuwa kitu kizuri kwamba watoto wangu hapa nitawaprintia, alafu hivi vingine vitaenda kule. Na sikuishia tu ku Create vya watoto pia nili create journals. Wenzetu wanapenda sana kuandika, kwa hiyo nika create journals ambazo kwenye Amazon KDP unaweza kuwapa authority ya wao kuweza kuprint vitabu vyako. Na lakini kitu kimoja, kabla haujatoa hiyo authorization, inakubidi uangalie, kwa sababu kila sehemu ambapo Amazon ilipo kuna kiasi ambacho cha pesa utapata. Let's say unauza kitabu $2, kuna kiasi ambacho Amazon itapata, lakini ikitokea imeuzwa kwa Amazon US ni kiasi tofauti, Amazon Asia, Amazon Australia, yote kuna kiasi tofauti. Kwa hiyo nilifanya research nikajiridhisha, ndo nikaweza. Na research nilifanya sana kupitia YouTube kwa sababu kule kuna video ambazo watu wanaongelea jinsi ya kufanya, jinsi ya kuangalia vitabu gani vinavyouzika, jinsi ya kuweza kufanya matangazo, kwa sababu ili kitabu chako kitoke lazima pia na matangazo ufanye, na kuna ile kwamba kuna unatoa kitabu chako bure, kwamba kuna window ambayo unapewa, unaweza ukaofa kitabu chako for free ili kuweza kunanii mauzo. Lakini hivi sasa ni vitabu ambavyo mtu anaweza akakidownload au akaweza kukiprint kupitia Amazon. Kule wenzetu wenyewe hizo program wanazo. Kwa hiyo baada ya kupitia video za watu tofauti YouTube, ndio nikaanza sasa. Na research nilikuwa nafanya in terms kwamba how to create Amazon KDP, au ukiandika tu KDP kwenye YouTube inakuletea zile nani, na pia zinaonyesha hatua kwa hatua jinsi ya, let's say you are creating children books, inakuonyesha jinsi unavyoweza kucreate hata kwa kutumia Canva na nini, au let's say unataka kuandika novel, wanakuelekeza. Kwa hiyo hawa watu wote ambao nikafanya research yangu kwa area ambayo mimi nilikuwa naitaka, ndo nikaweza sasa kuingia kwenye soko. Lakini pia kitu kingine ambacho nilijifunza katika hiyo research ni kwamba wenzetu wanaponunua kitabu wanaangalia who is a publisher. Kwa hiyo definitely ukienda kwenye Amazon KDP ukaandika Lilian hutanipata. Ilibidi niweke jina lingine ambalo watu wa kule wakiliona litaendana nalo, wataona okay, huyu wa kwetu, hiki kitabu ni cha kwetu. So because you need to have a, wenyewe wanasema a publishing company or agency. Kwa hiyo kama huna, there's a way mle mle ndani ya KDP unaweza uka create, watakupa vitu vya kujaza kama ni form, alafu utaandika jina ambalo una prefer litokee katika vitabu vyako, ili either iwe rahisi kwako wewe. Majina ya Kiafrika hayauzi sana compared na ukiandika majina ya Kiingereza. Kwa hiyo hiko nacho niligundua wakati wa research, na ndio kitu ambacho nilifanya kwa vitabu ambavyo vyote nilikuwa na create hivi vya watoto pamoja na notebooks.
Oh, wow. Nice. Conversation ya leo binafsi ningependa mimi na wewe direct. Ningependa zaidi pia na wapate chance pia ya kuuliza maswali na kuinteract.
Yeah.
So kwa watu 27 ambao kwenye conversation ya leo, nafikiri huu ni muda pia ambao unaweza pia ukainteract na Lilian na ukauliza maswali kama unaweza, kama una swali lolote mpaka hapo ambapo tumefikia.
Sorry Baraka, naomba niulize swali. Asante Lilian kwa maelezo yako mazuri. Nilikuwa nataka nijue hapo kwenye kitabu uliposema kuhusu jina kwamba kutumia kwa mfano ni mwandishi wa kitabu and then kwamba jina la wabongo haliuziki sana, kwamba you just pick a name that is English like au you pick a name of a publisher wa uko nje ndo unaweka as the publisher of your book. Hapo sijaelewa vizuri, kama unaweza uka clarify.
You pick a name ambayo is English like because
And you make it kama ndo wewe.
yes, na hata kwa sababu Ili kupata zile payment zako kitabu kinapokuwa kinauzika, of course kuna fomu hapo utajaza, alafu kwenye you have to link it with your bank account ili kuweza kutoa kule kurudisha huku.
Oh.
Lakini ukisema uweke jina la, let's say mimi niweke Lilian Mwaijonga, alafu wazungu ni wabaguzi, you can't not run away from that truth. So ana prefer anunue labda kwa Daisy something. So sio lazima uweke jina lote, let's say Stephanie Johnson or something like that. You can put initials, one or two initials, and then maybe Johnson. It doesn't have to be kwamba ni jina lote unaloweka pale kwenye kama mwandishi wa kitabu, kwa sababu jina lazima uliweke in case mtu akataka, kwa sababu kuna option ambazo wewe kama mwandishi unachagua kwamba either kile kitabu kiwe printed au kile kitabu kiwe downloaded kwenye Kindle. Sasa kama ni kitabu cha watoto cha kupaka rangi, it has to be downloaded ili mtu akichukue ampe mtoto. Lakini kama una create novels, it's easy, hauna haja ya kunani kuwapa authorization kwamba wa print kile kitabu unless you want to. Bila mtu anaweza akasoma kwenye Kindle yake, ananunua kinakuwa downloaded kwenye Kindle and that's it.
Okay, asante.
Haya.
So mtu mwingine kauliza kwenye comment huku, je, sheria za kiuandishi zilizopo kwetu zinafuatiliwa kwenye uandishi wa dijitali na je, una copyright?
Copyright kwa Kindle you have to, yani lazima uhakikishie tena kwa sasa hivi kwa kipindi hiki cha AI lazima uhakikishie kwamba ile ni kazi yako wewe, huja copy kwa mtu, na hizo sheria za hapa haziapply kule, kwa sababu kule wao wana promote zaidi self publishing. Kwamba umeona una ujuzi wa kuandika vitabu and you can produce book, use us, kwa sababu hapa Tanzania bado tunatumia ule mfumo wa kutaka kitabu kiende kihakikiwe hapa, kihakikiwe kule, kihakikiwe kule, lakini hawa wamefanya kukata kona kona nyingi, yani kutoa long process, make it short. Andika kitabu chako, kihakiki kitabu chako kwamba kila kitu kimekaa sawa, kwamba spelling wise na everything, alafu publish it. Na wakati una publish, when you click publish, kuna page kama tatu ambazo utajaza kwamba utaandika pale kichwa cha nani cha kitabu chako, alafu itakuja utaweka ile draft yako ya kitabu, utakuja utaweka, because you have to create a cover for your book, so you have to upload it. Lakini na katika kuupload kitabu pamoja na cover ambavyo unaviupload tofauti, kuna standard yao ambayo yenyewe unaweza ukaipata kama ufanya research kwenye YouTube au ukaingia pia kwenye Kindle KDP ukaona. Kwa watakupa zile measurement za kitabu ambacho unatakiwa ukiweke, alafu uta certify that mimi ndio mwandishi na kinawekwa kwenye sehemu gani, kama ni cha mapenzi, kama ni cha nini, and then you take off from there. Ndo utaweza, kwa sababu watakipitia hapo hapo. Ni kitu ambacho ni less than 10 minutes, lakini system yao itakipitia na kikiapprove, basi kitabu chako kitaenda live, kwamba kitaenda kuanza kuuzwa. Sasa ili kiweze kuuzwa, kwa sababu a lot of people wana publish hivi vitabu kila siku, ndio sasa inabidi tena urudi uanze kufanya tena research jinsi ya kufanya kitabu chako kisogee, kiwe pale kwamba mtu akifungua Kindle yake aweze kuona okay, kuna hivi vitabu leo ambao kuna, sababu Kindle ana program ya vitabu kuuzwa bure every day, like more than, I think more than 2 million or 200,000 books vinakuwa offered for free. So you have to know, unapiga mahesabu yako, nikitoa kitabu changu bure for how many days. Of course ile inakusaidia, lakini kitakachokusaidia sana ni kujua kitabu chako kinakaa kwenye category ipi, kwa sababu huwezi Kuweka kitabu cha watoto kwenye category ya mapenzi, romance, it won't sell. Itakuwa hata wenyewe system itakutoa. So these are the things you need to know kabla huja publish. Aina ya kitabu unachotaka kuandika, format ambayo inatakiwa na Kindle, alafu na categories ambazo kitabu chako kitakaa ili kiweze kuonekana na wale ambao unawalenga.
Okay, so dada Lilian, kuna mtu kauliza Kindle ni nini, na kuna mwingine anaitwa Martha anakwambia kwamba je, una hire editors? Amesema ana jicho zuri, like anaweza kufanya hiyo kazi.
Kindle ni kama ni what do we call this? Baraka, nisaidie hizi ambazo vijana mnatumia, what are they called? The big ones. Like iPad. Yes, ni kama iPad lakini ni ya kusomea vitabu ambavyo unavidownload kutokea Amazon. Kwamba ukiwa na hii device, ni device ambayo inauzwa na kila mwaka zinatoka version mpya, yenyewe ni ya kusomea vitabu tu. Either unanunua kitabu au una download for free, unaweza kusomea humo. Na kitabu cha kwenye Kindle hauwezi kukitransfer kwenye simu ya kawaida. Lakini hata kwenye simu zetu wana app ya Kindle ambapo kuna vitabu vya aina zote unazotaka kusoma wewe, vya engineering, vitabu vya kujifunza Kiswahili, all the books are there. And the main reason ya wao kuanzisha Kindle ni kuweza kuwa promote self-publish, watu ambao wanaandika vitabu waweze kupublish vitabu vyao for free na kuwafikia wateja wao. Coming back to the second question, no, I don't have an editor. Lakini vitabu vyangu vya Kindle ni vya watoto.
Kama unaweza kumhire, anatafuta kazi udada, sio anatafuta kazi.
Be? Oh, okay. Utanipatia namba zake, atanisaidia kwa vitabu vyangu navyoviandika hapa Tanzania hivi vya mapishi.
Sawa, Martha imefika. Kuna mtu anakuuliza hapa kwamba nikitaka kuanza maybe kuandika na kupublish kwenye specific area lazima niwe na specific qualification.
No. As long as you know, kwenye Kindle you don't need specification. Inawezekana wewe ukawa unajua jinsi ya kusafisha feni au kuosha glasi ikang'aa. Na kuandika vitabu kule haimaanishi vitabu viwe na page 100, 200. Inawezekana ikawa is a simple book ambayo ina page 10, 12 au 20. As long as ile subject unaijua vizuri, you can write a book about it. Na you can sell it at however price you want. Kwamba unaweza ukasema uiuze maybe $0.99 au $1, $3, ni wewe. As long as you know the subject very well, you can write about it and you can sell a book. That's the beauty about Kindle.
Okay, so guys mnaweza mkaendelea kuuliza maswali kwa Lily, but kuna mtu hapa anasema alafu sijui ni akili yangu nzito au dada Lilian ameanzia story katikati. Like do I write a book somewhere, napeleka wapi, naandika kwa lugha gani, nauzia kina nani, ndio Kindle. So like in short anataka ajue process yako ya kitabu, tools gani ambazo unatumia kutengeneza kitabu na namna gani ambavyo unaweka.
Ili kuandika kitabu kwenye Kindle, okay, ngoja nitoe mfano wa mimi ninavyoandika navyotengeneza vitabu vya watoto. What I do, naanza na kutafuta picha kwa sababu natengeneza vitabu vya picha za watoto. Kama ni wakati wa Christmas, naanza kutafuta picha za Christmas. Kwa hiyo kuna websites ambazo naingia ambazo zinaruhusu mtu kutumia zile picha for commercial use. Iko ni very important. Ukisearch kwenye YouTube wanakuonyesha, lakini pia nikishapata hizi picha, sometimes sizipati. Mimi natumia app inaitwa Canva. Naingia Canva. Canva ya kulipia ni bora zaidi kama unatengeneza vitabu kwa sababu ina option nyingi zaidi.
Na hata zile picha zake ambazo utazikuta unaweza ukazitumia for commercial use. Watakuwa wanakuambia pale chini as long as you credit mtu ambaye ametengeneza ile picha. So nikishajua nataka kutengeneza kitabu cha picha za Christmas kwa ajili ya watoto, na napanga draft yangu hii ni pembeni kwenye notebook yangu kwamba kitakuwa na page let's say 20 au 15. Naingia kwenye Google kupata ideas za cover, narudi kwenye Amazon Kindle KDP kwenye website yao kuangalia the aina ya covers ambazo zile ambazo utaziona pale juu. Ukishafungua tu Amazon Kindle Kids Book utaona zimekuja vitabu vile ambavyo utaviona pale juu, ndio ujue ambavyo vinaenda zaidi. Kwa hiyo utaangalia jinsi walivyotengeneza zile cover zao, napata ideas, alafu narudi kwenye Canva natengeneza cover. Baada ya hapo cover na isave. Kuna namna ambayo unatakiwa usave, utaweza kusave kwenye PDF. Wao Kindle ukiingia kwenye Kindle KDP wanakupa ile, wanatoa nani, they give you a checklist. So you know the checklist kwamba okay, kitabu cover iwe na ukubwa huu, cover lazima iwe na ukubwa fulani. Kwa kisha tengeneza kwenye Canva, humo humo kwenye Canva natengeneza kitabu, au unaweza ukaingia, kuna website inaitwa Gumroad. Okay, ukiingia Gumroad utapata watu wa Canva KDP ambao wengine wanauza pages ambazo zimeshakuwa designed kwa ajili ya kuwekwa kwenye Kindle KDP. You get a free, vingine wanatoa bure. Kwa hiyo uta download hizo pages, alafu utakuja kuzileta kwenye Canva uanze kuweka zile picha zako. Utazi upload kwenye Canva, you have to upload it. Na kama ikitokea umechukua picha kwenye website nyingine, na hizi picha naita vector images, kwamba hazina background. Picha ambazo utaweka hata kama ni za Father Christmas isiwe na background, ili mtoto aweze kwenda kupaka rangi. So I'll put my pictures kwenye Canva kwa zile pages ambazo nitakuwa nimezinani, nimeamua kwamba natengeneza kitabu cha nani hii. Taanza mwanzo wa kitabu, this book is meant vitabu, hata ukinunua kitabu cha watoto kwa mfano hapa Tanzania utaona imeandikwa super chini, this book, page ya kwanza, this book belongs to, you put that page there, unafungua, unaenda page ya pili, unaweka picha zile, let's say unaweka picha mbili kwa ukurasa moja, au unaweka picha moja. So after I'm done, I save my work kwenye Canva ili niweze baadaye kwenda ku export kwenye Kindle KDP. Nikimaliza kutengeneza kitabu, which usually me inanichukuaga wiki mbili kutokana na kazi zangu nyingine. So after that nikiingia kwenye Kindle KDP account yangu ambayo utaingia kwa kutumia email yako, whatever email address you have. Ukiwa na Amazon, it's easy to have a KDP account. Uta create your KDP account. Kama hauna, utaenda Amazon KDP itakuletea, uta create account, alafu utaingia. Ukishaingia tu utaona what create ni nini, alafu utatafuta sehemu ambayo wameandika publish. Kwa hiyo pale ndio utaanza kwamba draft yako tayari unayo hii ya cover na draft ya kitabu chenyewe ambacho utakuwa umeshaitengeneza. Kwa hiyo what you do ukiingiza kwenye Amazon ni kazi ya kuupload na kujibu maswali ambayo yapo kwenye ile form ya kuupload kitabu. Hii ni kuhakikisha kwamba haujachukua kazi ya mtu mahali na kuja kuifanya ya kwako, au haujachukua images mahali ambazo haujazilipia, hauna authorization ya kuzitumia ukaja kuzitumia. Ukikosea kitu system inakataa. So you'll have to go back over and over again. Lakini let's say everything is well, page ya mwisho kabisa itakupa review ya kitabu chako kitakavyoonekana in case someone prints your book au mtu aki upload Akikidownload kwenye Kindle yake. And then ukisha click publish, after 2 minutes or 3 minutes itakuandikia kwamba your book is live. So I think nimejibu hilo swali. I don't know.
Yeah, of course. Swali langu mimi kwako dada Lilian, do people really buy this?
Yes.
Like ushawahi kulala siku moja umeweka product ukaamka ukuta mtu amenunua?
Yeah. I started this, I think, miaka 3 hivi, no, 5 years ago. Yeah, niliweka, okay, mara ya kwanza I couldn't believe it. Niliuza, actually sio kitabu cha mtoto. My first money ilikuwa ni nilitengeneza diary ambayo niliandika "What are you expecting today?" So I sold two diaries ambazo zenyewe nilikuwa naziuza kwa $7.95. So the first day nimeenda kwenye baada ya sikuuza siku ya kwanza, it was like a month after. Then nikaingia nikakuta okay, kuna transaction imefanyika. I was so shocked, but then I was so proud of myself. Like, okay, I did it, I did it. Ikanipa moyo wa kutengeneza nyingine, lakini afterwards nikaanza kupata sales kutoka pia kwenye vitabu vya nani vya watoto na zenyewe nilipata. So it's good, it's good money.
Okay, kuna mtu mwingine swali?
Darasani.
Naam, Baraka.
Yes, nimeuliza swali hapo kwamba like after kupublish hakuna issues kama za kureview vingine vikakataliwa?
Lazima wa review kitabu chako wakati unakiupload pale, kabla hawajakipublish wanakireview hapo hapo ukisha kiupload. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho umekosea, system yenyewe inakwambia kwamba sehemu fulani fulani rudia, kwa sababu unaweka details nyingi kabla huja publish. Kwa hiyo ukikosea unarudi tena unafanya revision hivyo unaendelea. Lakini kama kitabu kwamba umeshaandika ile draft yako umeipitia, kwa sababu kuna watu wengi wana vitabu ambavyo they don't speak English but they write English books, au wanaandika wanaviandikia kwenye Microsoft Word, hawajui spacing and something like that. Kwa hiyo kitabu kinakuja ni kama a long text message, lakini bado system inakubalia hata English ikiwa ni mbovu. Wao as long as umemeet their checklist, they publish it. Lakini ukikosea huku kwenye kujaza hii fomu ambayo ndo itakulead wewe kwenda kupublish, system inakataa. Nafikiri hilo swali nimelijibu.
Dada Lilian.
Yes sir.
Mi nimejaribu kuunga akaunti hapa ila inaniambia niweke kuverify niweke namba. Nimejaribu kuweka namba inakataa. Nimetry another mtandao, maana mi natumia mitandao Halotel, Airtel, Tigo, kwa hiyo zimekataa zote. Kwa hiyo nimestaki kwenye
Kwa nini umeweka email?
Yes, ninatumia email lakini nimeambia kuverify akaunti yangu nitumie namba ya simu ili wanitumie OTP.
Una
Kwa hiyo kwenye kutumia namba ya simu ndo imekuwa changamoto.
Yes. Okay. Umefungua kwenye KDP moja kwa moja au umeenda Amazon?
Yani nilikuwa na akaunti ya Amazon nikafungulia KDP na hapa pale kwenye interface hiyo ya kupublish iko open, lakini nikitaka kuweka details zingine inaniambia ni verify my account, na mwanzo nilisha verify taarifa zote, kuscan sijui nini, kitambulisho, sijui kitu gani walitaka hivyo vyote.
I think naweza kusaidia hapo.
Yes, they always do that.
Naweza kuhelp hapo. OTP siku hizi zinasumbua sana especially kama utumii Voda ama Airtel. Ehe, Voda na Airtel sana sana ndo zinasaidia. But OTP as OTP especially kwa namba za Bongo zinasumbua sana. So I think that is the thing you need to have time to navigate around it.
But I think kuna way ambayo unaweza ukaweka email tu bila namba, au unaweza ukajaribu tena kesho. Kwa sababu hata mimi nimejaribu OTP tu ya Google, ya ilikuwa ya Twitter sijui ikawa inagoma, then nikajaribu kesho yake ika apply. Yeah, so you can take
I have tried, yani hapa nimestuck kama wiki nzima, hii, wiki 2 hivi. Nimeamua nifungue akaunti nyingine kwa sababu nimejaribu Amazon imenizingua, nikaenda Etsy, naona wanataka uwe na kama 50, $19 ili kabla hujaanza kupublish yani unalipia kwanza, tofauti na
Wait, no. That information sio kweli.
How?
Kwa mfano Etsy mimi na account.
No, hapana.
Niambia namba ya US kweli. Umeona eh? But nilikuwa najua na share na nyie screen. Let me share to you my Etsy screen. I don't know link Etsy. Umeona? I have a shop Etsy kabisa totally. Tena nilikuwa naitengeneza. So the only sehemu ambayo utakayolipa wewe, the only sehemu hapa hivi ukiwa una list your product, itabidi kuna bei kama kiasi fulani hivi cha kulisti. Unatakiwa ukilisti hapa hivi bei yake. Kama dola sifuri sijui nukta ngapi, dola 19 ni uongo. Nimefungua hii shop yangu sijachajiwa kiasi chochote na Etsy inaonekana hivi. Usikute ume download na new fake. Hii ndio Etsy yangu inavyoonekana, kila kitu kimekamilika. Na hapa tu vitu vichache vichache tu hapa nataka nikitulia nikapata muda vizuri, nika set duka langu vizuri na mambo mengine yaendelee. Lakini kila kitu kwangu hapa sasa hivi kipo tayari. Kwa hiyo hiyo Etsy, Etsy inabidi tu ifanyie uchunguzi hiyo link ambayo unatumia au detail ambazo unaziweka. But sio dola 19. Ni kuna vidola dola wakati una list product ambazo ni dola reasonable, yani kama 2000 sijui 3000 ya Tanzania shilingi, kitu ambacho ni it's okay, ni sawa, wana limit watu ku list product nyingi, but ni sawa sawa tuna ambavyo unafungua office Kariakoo afu wanakuja watu wa usafi wanachukua 200 200. So you pay it once kwa kila product unalist.
Okay. Basi haina shida nashukuru kwa ushauri hapo.
Hilo la namba ya try zaidi, kama una mtu yuko nje muombe namba yake ya simu. Tumia tu ku receive na new OTP, kisha tumia namba yake ya simu, utaitoa baadaye ndio utaweka kwako ya Bongo, kwa sababu unajua it's like kama utengeneze platform kwa Tanzania alafu anakuja mtu wa Marekani huko anaulizia OTP, inakuwa kasheshe.
Okay, sawa sawa. Asante.
Ah, shukrani. Kuna maswali hapa kwenye comment. Kuna mtu anakuuliza wanunuzi wa Kitanzania wapo au Ulaya tu? Ene, hii nitakusaidia. Rebecca, hela za wazungu waga ni tamu kuliko za wabongo. So kuna hivi vitu kama KDP ukiamwaga au freelancing na nini, just focus na wateja wa nje. Wanalipa vizuri afu hawanaga usumbufu afu wako wengi compared na wabongo. Kuna mtu kauliza can someone reach out to her after this session? Nimwambia nitampa mawasiliano yako, but I think we will have conversation kwa sababu kwenye website yetu kuna sehemu ambapo expert wanaweza wakalist na watu wanaweza wakapokea. Kama mtu ana okay, yeah, anaweza akapokea. Mimi by the way OTP yangu nitumia namba ya US. Tena kama una mtu yuko UK ni bora hata kutengenezea account yeye huko UK afu utumie huko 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 Bongo. Kuna mtu mwingine kauliza, okay, maswali yote nimeyajibu. Kama kuna mtu ana swali anaweza akaendelea akauliza. Sarah alikuwa so guys, hii nani session ya leo is not me kumhoji au kufanya interview na Lilian. Is you guys to have knowledge ya ili swala la, I mean la kuuza digital product. Kama una swali lolote na kitu chochote kinakuchanganya inabidi uulize. Kwa mtu anaweza tofauti na mapenzi ni topic, na watoto ni topic gani ambazo zinauzika zaidi? So guys, really sorry kidogo. So guys, you just asking really maswali as much as mnaweza, kwa sababu that is, hii ndio aim ya hii session.
Okay.
Hii sio interview labda ya ITV au ya Wasafi kwamba mtu kaalika mwanasiasa na moji. This is a learning session.
Topic ambazo zinazokimbiza nyingine ni nani? Self help, vitabu vya self help vina nani, vitabu vya law of attraction, mambo ya manifestation na vyenyewe vinakimbiza kwa sababu people want like a therapy, but they don't have money to pay for therapy. Kwa watu wanaandika hivi vitabu jinsi ya kujipenda, things like that, how na relationships, how to be understanding husbands, things like that. Kwa hiyo self help, vitabu vya law of attraction, vitabu vya mapenzi, mahusiano, na vitabu vya nani, section ya mambo ya afya, how to lose weight, how to gain weight, how to have things like that. Ndio vinavyouza upande wa afya pia, ukiachana na vya nani, novel za romance. Swali lingine.
Kwa mtu ambaye hajui chochote kuhusu kuandika, anapata mwongozo wa andike nini haswa. Je, ukubwa wa kitabu pia unamata? Okay, twende taratibu. Kwa mtu kauliza swali muhimu, anasema tell us about how payment process with kind, like wewe ukiuza hiyo product yako, unapokeaje yako mpaka inakufikia?
Kwanza inanifikia kupitia benki, ila lazima utambue kwamba kuna kodi ambayo serikali ya Marekani inakata. Kwa hiyo na kuna kitu kinaitwa royalty. Umeuza kitabu dola, wao wanachukua asilimia kutokana na bei ambayo umeweka. Hawachukui, hawasemi kwamba inawezekana labda wakakwambia tunachukua asilimia 30% ya mauzo yako. Kwa hiyo unachokuwa unapokea wewe, wanasema inaitwa royalty, something like that. So watakata hela yao, alafu wewe unapata nyingine. Unafanya ile process ya kuihamisha kutoka kule kwenda kuja kwenye akaunti yako, ambayo na yenyewe kabla haijaingia kuna form, kuna any money ambayo comes out of America, kuna fomu ambazo unajaza kuthibitisha kama ndio wewe, alafu na kuthibiti mambo ya kodi, mambo ya nini, everything is included. Watakata pesa, same as YouTube, unapokuwa unapokea malipo ya YouTube, wanakata hela yao, kinachobaki kwa unaingiza zile bank details zako, unatuma ni vitambulisho na nini wanavyohitaji, alafu ndio pesa inaingia. Lakini ukishajaza mara ya kwanza, mara ya pili haina nani, hautajaza tena. Swali lingine, Baraka.
So kuna huyu anaitwa iPhone, swali lake sijaelewa, anaweza akachukua wiki hapo akauliza nafikiri. iPhone, unaweza ukauliza swali au kama kuna mtu mwingine ambaye ana swali anaweza akauliza.
Swali langu lilikuwa linasema hivi, je, ukubwa wa kitabu ambacho unaandika, let's say peji 20 au mtu anaandika peji 200, kwenye mauzo kuna faida ya advantage yoyote mtu anapata akiandika kitabu kifupi na kitabu kirefu? Hilo lilikuwa ni swali la kwanza. Lakini swali jingine, sijui kuhusu wewe, labda kabla ya kuanza kuandika hivi vitabu tayari ulikuwa una uzoefu na mambo ya kuandika. Let's say kwa mtu ambaye yuko interested, ana kitu anatamani kuandika, lakini hajui aandike nini ili kitabu kitokee, aanzie wapi kwanza, like chapter 1 mpaka mwisho. Kuna mwongozo wowote anapata au inakuwaje?
Okay. Nianze na namba 2 kwanza. I do not have an experience ya kuandika vitabu, lakini nilijifunza because I love writing books, I love teaching. It's my calling. Kwa hiyo ambacho nilifanya, nilikuwa naingia kwenye sites tofauti, Reddit. Mimi napenda kujifunza. So anything ambacho it can help me to reach my goal, I will look for it, I will read it, I will memorize it, ili nifanye kitu ambacho hata nikikiona miaka 10 ijayo niseme, okay, that was my first work and I did great.
Even if it's not super, but I did great. So nilijiunga na sites tofauti za waandishi wa nje, lakini ili kufahamu jinsi ya kuanza kuandika kitabu, na lazima ujue unataka kuandika kitabu cha namna gani. These days, thank God for AI, you can go to ChatGPT na ukaipa idea yako, ikakupa idea, ikakupa draft. Let's say you want to write a novel about, I don't know, about a mother who loves, let's say romance, about relationship, eh? Jinsi ya kuheal a broken heart. You can go to ChatGPT, itakupa nani, lakini ile draft itakayokupa ChatGPT is not perfect na haina, unless uipe prompt ambayo ifanye ile draft isound emotion. You know, the way ChatGPT writes is different from how you write. Wewe ukiwa unaandika barua ya au kitabu cha mapenzi. Kwa hiyo what I did, nilijiunga na sites tofauti za waandishi ambao wanaandika au ambao kwanza walikuwa wanatengeneza draft au walikuwa not draft, walikuwa wanatengeneza hizi, what do I call them, vitabu kwanza vya watoto, alafu walikuwa wanatengeneza hizi diary au hizi diary kwa ajili ya mtu kuweza kuandika mawazo yake. Yeah, they say you wake up in the morning to the watu wa kuandika what are you grateful for, things like that. I needed to know the colors. I needed to know aina ya fonts ambazo zinaweza zikamvutia mtu atakapo print hii diary iweze kumvutia kuandika kwamba today I'm grateful for this and this and this, today I wish for, you know. So I needed to know what will make my diary sell. So nikaingia huko. I do a lot of Google search. That's one of my weakness when I want to know something. So I did a lot of Google search, nikapata, nikarudi tena. Huwa napenda sana pia kurudi kwenye YouTube kwa sababu pale unaona kile mtu anachofanya na kuelekeza A to Z. Ni wewe tu inabidi ujue the right word to search on YouTube ili kuweza kupata kile unataka. Kwa hiyo you want to write about anything, start on Google. Go to YouTube, utapata tu ambacho unataka kujifunza. Nikirudi kwenye swali la kwanza, wewe kama mwandishi unachagua aina ya you choose the price. Unaweza ukaandika kitabu cha page 15 ukakiuza $5. Unaweza ukaandika kitabu cha page 200 ukakiuza $2. It's all about you. Kuna vitabu vinauzwa mpaka $200, $700 kule kwenye nani, kwenye Amazon, kwenye Amazon Kindle. Kwa wewe ndio unaamua hiki hii I know, let's say unasema I know jinsi ya kupika mikate A to Z, because what people want is to learn. People want to learn, people want to be entertained. Yeah, people want to feel included. Kwa hiyo I'm say this, my book is going to be about the art of baking bread, the secrets, the everything, ili mkate mtu akipika utoke namna gani. And it's how it's the wording pia, the kind of word ambayo you put there. Kuna yule anaitwa nani, Nyanda. You need to know hili kitabu changu kiuze, my heading, the heading has to be catchy. People, the first few minutes ambazo mtu anapita akiwa anatafuta kile kitabu ambacho anataka, let's say unamkia kitabu cha mapenzi on how to heal a broken heart, kiwe straightforward, lakini maneno pia yawe yanavutia, kwamba mtu akisoma ajue kwamba hiki kitabu kinahusu nini. Na kiweza kuniandikia mimi how to bake a bread, alafu nikiingia huku ndani unaweza kuniandikia mandazi, I'll be like, kwa sababu people wanatoa review. Every book has, yani kila kitabu ambacho kinauzwa Amazon kina review. Okay? Kwa hiyo wewe umeandika cha page 200, umeuza $2.99. Mimi nimeandika cha page 15, nimeuza $5. It doesn't matter. It is you. You decide kutokana na aina ya content ambayo iko mle ndani. If it is original, na usijipimie kwamba mimi naweza nika afford kitabu cha $1, so I'll price my book at $1. Lakini wakati kitabu chako kina knowledge nzuri. Yeah, what you can afford it's not as equal as what your customers can afford. Kwa hiyo usiwapimie wateja wako. Umeweka kitabu, umeweka nondo humo ndani, price it according. Usiogope kuprice your book. So it doesn't matter the pages. What matters is what is inside your book. I hope nimejibu swali lako.
Okay. Kuna mtu mwingine ana swali labda la kumuuliza direct Lilian kuhusu Amazon KDP na kuuza huko. Kuna mtu kwenye comment naona anauliza kwamba kwenye kuweka price kuna limit au standard maalum au ni mimi tu mwandishi? Ah, ndio umetoka kujibu eh?
Kwamba ni yeye tu mwandishi anaamua.
Kuna mtu mwingine ambaye ana swali. Ah, okay, labda swali langu mimi kwako, mbali na Amazon KDP, kuna platform nyingine ambayo ushawahi kujaribu kuuza vitabu vyako na experience yako ipoje huko?
Nilijaribu Selar ile ya wa Nigeria, lakini experience ya kule ish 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 ish, as in wa Nigeria wana sifa ambayo sio nzuri duniani. Kwa hiyo naonaga mtu akienda kule akitaka kununua kitabu anaishia, anaenda mpaka mwisho, afika mwisho hataki kulipia, anaogopa kulipia kwa sababu anaambiwa aweke pale details zake za kadi ya benki. Na kwa Watanzania bado wengi hawajaanza kutumia let's say M-Pesa Mastercard au Tigo Mastercard, something like that. Kwa hiyo mtu ana abandon transaction alafu anakuja kwenye WhatsApp straight, "Lili, nataka kitabu hiki na hiki." Hivi nazungumzia ni vitabu ambavyo vya mapishi na mambo unaviandika sasa, sio vile vya kule Amazon, sababu hivi navyoviandika huku navyoviuza huku na kule ni viwili tofauti.
Wow. Watanzania wananunua vitabu kwa experience ambayo uko nayo?
Of course they do buy books.
Wow.
They buy books, alafu ni kwa Watanzania ni jinsi ambavyo unajibrand. Not only brand, ni Watanzania wanataka kujua. Tuko kwenye era ambayo mtu anataka kujua how naweza nikatoka hapa ikanipeleka pale. Sasa the knowledge ambayo utashare kwenye social media zako regarding on what you're doing, na ukaandika kitabu na watu wakaleta feedback, vitabu vinauzika. The only downside ya it ni kwamba ya hii ni kwamba mtu ananunua kitabu kwangu anaenda na kishare, they overshare. Yeah? So I wish tungekuwa na site au app ambayo mtu akinunua kitabu kikiingia kwenye simu yake, au kwamba akisha kidownload kama Kindle, iwe kama Kindle. Mimi vitabu ambavyo nasoma kwenye Kindle siwezi kuvishare na mtu yoyote, siwezi kuvituma hata kwenye email, you can't. So I wish there was that ili kuweza kumfanya mwandishi aweze kufaidika na kazi yake, kwa sababu writing a book is not easy. It's not something ambao unaweza ukaamka asubuhi ukasema, "Today I'm going to write a book about mapenzi." You have to think what will make this person asome page ya kwanza, afungue ya pili, ya tatu, mpaka amalize page ya 200 ya kitabu chako. It's not easy. Kwa hiyo I wish kungekuwa kuna hizo platform ambazo mwandishi anauza kitabu chake lakini hakiwi overshared. Most books are overshared hapa Tanzania.
Wow. Nashukuru sana kwa majibu yako. Sasa kuna mtu hapa ameuliza kwamba do you advertise your books and you au unafanya tu organic sales? So ukijibu huyo nafikiri Neema una maswali mengi sana. Naomba maswali utachukua mic umuulize mwenyewe Lilian.
Sorry, unaweza kurudia hilo swali?
Anauliza kwamba je, vitabu vyako unalipia kuvitangaza au ni unafanya organic sales?
I do organic sales because I have a larger number ya followers on Instagram na TikTok nafanya organic sales. Sijawahi, wait, hivi ni vitabu vya Kindle? No, vya Kindle, no, vya Kindle sijawahi kulipia.
Ya Kindle. Because Kindle.
Ni kwamba kwenye ile program yao ya kutangaza huwa sometimes nakubali vitolewe bure, yani mtu a download bure. Kwa hiyo kule kwenye kutoa wewe unachagua siku ngapi, either 24 hours, 48 hours, wewe ndo unachagua one week. Kwa hiyo the more people download, wanakuja kuleta review. When they bring the review, kwa sababu watu ukiwa una download inaonyesha pale kwenye Amazon Kindle kwamba watu kitabu kina nyota 3 au kina nyota 5. Okay, people look at the review before they buy your book. Well, what I did, nakitoa bure. Nilikitoa bure for a week, ambayo pia ilisaidia kwenye mauzo. Sijawahi kufanya nani kwa sababu it's expensive.
Okay, Dora anauliza, is it true that AI can do the entire book completely? Because I checked on TikTok, kuna namna they make it seems like it is possible. Na kwenye Amazon, do they also review that?
It is true. ChatGPT or AI inaweza kukuandikia kitabu. My only issue with AI ni kwamba it sounds machine. It doesn't sound human. Unajua kuna namna binadamu anavyoongea, anavyoandika kitabu, au kuna namna wewe kwa mfano ukisoma message ya mtu unajua kabisa huyu ni fulani kaniandikia message. Kwa hiyo ukapokea mfano message ya mtu mwingine kutoka kwenye hiyo namba, lakini ameandika tofauti, you be like, wait, this doesn't sound like this person. It's the same thing as AI. Yeah? Inaweza ikakuandikia, lakini learn about prompt ya kuweka, ya kuiuliza ili iko kitabu kiwe kina sound human. Let it have emotions. Yeah? You need to know how to write your prompts kwenye AI. If you don't, itaandika tu kama inaongea na mashine nyingine. Swala la pili alisema Baraka.
Nafikiri hilo la pili, Dora, nafikiri ungechukua tu muda ukamuuliza kwa sababu unaona ana following question. Dora, if you can. Afu ndo tuje kwa Neema.
Hi Lilian, I was asking ama wakiwa wanafanya ile review, do they like check kama umefanya, kama umetumia AI, and does it cause a problem?
Bei.
Like, do they check that ili kujua kama umetumia AI or anything?
You have to, sasa hivi wana sheria mpya ambayo lazima uandike kama umetumia AI. Kwa hiyo usipoandika, mashine nani, system ita detect. Kwa hiyo you have to wanasema udeclare this is me A to Z au this is AI. Kwa hiyo na yenyewe it matters kwenye system yao.
And what if it's just a coloring book? Yeah,
A coloring book. A color, unajua
naona from TikTok kwamba walikuwa wanasema kwamba unaweza ukaenda, you can go to ChatGPT ukaiambia kuhusu hizo pictures, then you download the pictures, then you go to Canva and like it looks like the entire book, kuna huyo alikuwa anatengeneza kama A to Z, like the entire book ilikuwa anatoa, it was Canva, ChatGPT, Canva, ChatGPT.
So you can
Kwa nikienda niki acknowledge kwamba this is AI 100%, it still won't affect sales. I'm just thinking kwamba mtu si anaona kama labda this work is just simple, like the price maybe mtu anavyoangalia bei unayoweka.
No, it won't, as long as your images are unique, because what people are looking for is something exciting. Kwa sababu kuna vitabu, kumbuka kuna vitabu vya kupaka rangi vya watoto, kuna vitabu vya kupaka rangi vya watu wazima. Those are two different books. Kwa hiyo depending on the prompt ambayo unaipa AI, ikatoa pictures ambazo ni unique, na kule ukadeclare kwamba this is totally AI, it will not affect your sales. Kwa sababu I buy your book, I want to ease my stress, I color your book and I get, narudi pale lazima nikupe star zako kwamba okay, I like this book. But wao Amazon shida yao ni kubwa ni kwamba if you don't declare and then they find out nani umecheat kwamba is AI ambayo imeandaa kitabu na wewe ukudeclare, kuna penalties ambazo utapata kutoka kwa Amazon. Wana sheria kali sasa hivi, lakini ni vitu vya kawaida. Tunaita sheria kali, lakini ni vitu vya kawaida. It won't affect your sales because you're the one who's pricing it. You're the one who knows kwamba hapa nimetumia bando langu, I've used my knowledge ya kuweka hii prompt na kukiweka pamoja kitabu kupitia Canva, kwa sababu hata Canva you can still use Canva to get images, kwa sababu na wenyewe wana AI generated images, I think wapo kwenye Canva, Canva ipo kwenye Canva. As long as your knowledge, you put your price, you're good to go. Swali lingine.
Na nafikiri nitachukua maswali mawili ya mwisho then tufunge kwa sababu muda umeenda sana. Nitaomba Neema kama unaweza ukachukua maiki na mtu mwingine mmoja.
Okay, mimi maswali yangu nilikuwa kwanza nataka nikuulize Lilian kwamba ni aina gani ya short books ambazo zinauza zaidi kwa experience yako?
Short books za how to lose weight.
Mm.
How to lose weight in such a way kwamba kuna hivi vya people want to lose weight. Kwa hiyo vitabu vya kupunguza uzito vinauza, vitabu vya self help, people have traumas. Kwa hiyo vitabu vya self help vinakimbiza. Vitabu vya law of attraction, manifestation, people want to know how to manifest this and that. Tena especially in terms of wealth, let's say money, na vyenyewe vinakimbiza because people want to be wealth but they need a shortcut. So they need to learn, wanataka kujifunza how can I manifest a car? I don't have money in my account, but I need a car. So how can I? So when you take someone step to step on how to manifest na ile kitu ikatokea, na vyenyewe sasa hivi ndio naona mambo vinakimbiza huko kwenye Amazon. Kwa hiyo mambo ya weight, mambo ya self help, mambo ya manifestation, law of attraction ndio viko juu.
Oh, oh. Okay, sawa. Swali langu la pili lilikuwa ni kwamba yani ni vitabu ambavyo ni lugha gani zaidi vinakuwa vinauza kati kwa sisi Wabongo, kwamba labda vya Kiswahili au Kiingereza, maana umesema pia Wabongo wananunua pia sana vitabu. Sasa sijajua wanapendelea zaidi vipi. Mfano kama ulisema kwenye kujiandikisha, sana sana kwa soko la nje, ukitumia majina ya kwao zaidi yani anakuwa kidogo yana soko. Sasa kwa upande wetu sisi sasa ikoje hiyo soko lake?
Ukiingia Amazon, forget Wabongo. Naweza nikupa tu ushauri.
Okay.
Don't focus, usifocus na Wabongo. Focus na hela ya kule, ndio tamu zaidi. So tumia English.
Okay.
Yeah, kwa sababu ukisema ufocus, Wabongo wengi hawapo kule.
Sawa.
There's a number, lakini asilimia kubwa Amazon KDP ni nje. Marekani, Europe, huko Australia ndo ambao wanunuzi wakubwa. Kwa hiyo kama unaandika kitabu tumia English. Ukiandika kitabu cha Kiswahili utakaa hakitauza.
Sawa. Sawa. Kwa kumalizia niunganishe haya maswali mawili.
Kijana,
Kwanza nilikuwa nataka umshauri mtu ambaye hajaanza kabisa, yani ndo kama hivi anasikiliza kwa mara ya kwanza na nini, hajaanza kabisa, ungeweza kumshauri nini?
okay.
Lakini swali langu la mwisho ni kwamba mfano ungepewa miaka 3 nyuma, wewe kama wewe wakati bado hujaanza, lakini sasa kwa experience ulionao sasa hivi ungeweza kujishauri nini hasa upande huu wa hii biashara?
Kwa mtu ambaye hajaanza, ningemshauri kwanza asikurupuke.
Yes.
It's very promising, yes, lakini asikurupuke, anza kufanya research. Unaweza ukajipa hata kwamba miezi 2 ya kufanya ya kwamba baada ya miezi 2, mwezi wa 3 nitaanza kuandika kitabu changu. Fanya research ya kile ambacho unataka kuandika. Ingia YouTube. YouTube ina video zote, na mimi ndo nilipopata knowledge yangu, ina maelekezo yote. Kwa fanya research, it depends on how fast you are. Inaweza kuchukua hata wiki 2 3. Baada ya hapo, baada ya kujiridhisha, sales will not happen overnight. Unaweza ukakaa hata mwezi mzima, miezi 2 3 usione sales. Kwa hiyo fanya research, jiridhishe When I say kila kitu, I mean kwamba jinsi ya kuandika zile headline zako, jinsi ya kulist kitabu chako, jinsi ya kukipangilia, everything, it has to be in order, it has to be perfect. Perfection, okay, it might not be perfect, but fanya kazi ambayo mteja akisoma labda kitabu chako cha mara ya kwanza, ukitoa cha mara ya pili akinunue. Kuna kitu kinaitwa series kwenye KDP. Mtu anaandika how to let's say how to make money, first series, second. Go with series. If you can do it in series, go in series, kwa sababu inakuweka in a high chance ya mteja kuweza kurudi tena na tena, badala ya kuandika kitabu cha kwanza ukapotea, alafu baadaye ukaja kitabu cha pili ukapotea. Andika in series, hata kama ni vitabu vitatu vitano, kwamba hiki cha kwanza umetoa, baada ya miezi 3 unatoa cha pili, hivyo. Do it in series. Alafu swali lako la pili umesema
Swali langu la pili ilikuwa ni kwamba okay.
aha, ehe, if I did this 5 years before, I wish ningeanza mapema wakati niko chuo. I wish ningeanza hivi vitu mapema, lakini maybe it wasn't the right time, kwa sababu unajua tena ukiwa chuo ujana. But I'm grateful I started when I started, because tayari nilikuwa najua mambo and I was my akili yangu ilikuwa imeanza kutulia na kuweza kufanya research na kuweza kujifunza kabla sijaingia mazima kule. So I wish I started early, au natamani mifumo yetu hapa ingeweza kuwa ina, I wish these informations were out there for everyone to kuzijua mapema, kwa sababu hii ni njia moja ambayo hata mtoto wa miaka 15 anaweza akafanya kutengeneza pesa. Kwa mfano AI, I mean AI sasa hivi mtu anaweza kutengeneza kwa kitabu chako ukakitwist kikaonekana kama ni cha kwako, unakiweka kinauza. That's what people do. Anaingia kwenye sasa. I wish hivi hizi information zisingeonekana kwamba ni dhambi. I wish they were like people, ingekuwa kuanzia shule ya msingi ya, kwa sababu sasa hivi teknolojia, we are in a technology era. I wish ingekuwa kuanzia shule ya msingi, kids badala ya kuambiwa sijui, badala ya to let kids watch roadblocks, things like that, wish tungewafundisha mapema kuanzia wadogo, ili by the time mtu anafika sekondari anakuwa anaweza kutengeneza mfumo ambao utawasaidia kizazi kijacho au kizazi hicho kilichopo to earn more, because mfumo wa kusubiri kuajiriwa sio rahisi, lakini mfumo wa mtu kuweza kujiajiri sio rahisi, lakini unawezekana, kwamba you can make money while you are at home. It's very possible kutokana na nini? Na teknolojia. And I also wish internet bundles zingekuwa bei ya chini ili to allow watu wengi zaidi mjini na vijijini waweze kutumia fursa zilizopo kuweza kupata kipato. That's all.
Okay, kwa hiyo hapo hapo labda niongezee swali kwamba kwanza maanake is it promising like kwamba ukipambana ukafuata hizo, yani kwamba ukatengeneza kwa uzuri kama ulivyoshauri na nini, ni biashara ambayo ni nzuri mtu kuwekeza kwenye hiyo.
Yeah.
Lakini pili, wakati huo kwamba unajishauri kwa miaka hiyo nyuma ungejishauri, je, labda ni mistake gani ambazo ulizipitia ambazo usingeweza kuzipitia tena kama ungekuwa una knowledge, kwamba ni mistake gani ambazo tunaweza tukazi avoid? Lakini pia nadhani kila kitu kina faida na hasara yake, labda hasara au tuseme challenges ya hivi vitu ni zipi hasa ambazo umekutana nazo?
Well, I'll start with challenges. Challenges ambazo kubwa niliyokutana nayo ni kwamba it takes time. You'll have a lot of sleepless night ili kuweza kuandaa. Na wakati utaandaa, utaenda kukiupload, kita nani, kinaweza kawa rejected. I've done that several times. Narudi tena, naandaa upya. Lakini one thing ambacho Sawa, kule vinauza, but it takes time, kwa sababu baada ya kuuza hapo niliuza kama miezi 2.5, 3, alafu ika stop. I don't know why, kwa sababu sometimes system yao inafanya hivyo makusudi ili ulipie matangazo. So I turn to start writing vitabu vyangu vya mapishi kwa hapa Bongo. My advice, kwa sababu nimeshapitia kule na hapa, if you can write books kwa ajili ya wabongo pia, alafu ukaweza kuvitranslate kwa Kiingereza about any topic, You can sell. Kwa Kiingereza kwa sababu kuna wateja wa kutoka nchi za nje ya Tanzania, kuna Wakenya ambao hawajui Kiswahili and they love to learn things. Tumia mitandao, mitandao ikulipe. I don't know you're using, yes, I'm tumii Facebook, TikTok, Instagram. Make it a goal. Mtandao huu, Instagram needs to give you money. Outside Instagram, inside Instagram. TikTok needs to give you money. Outside and inside. I will say, sijajua wewe unapenda kitu gani, but whatever you do, whatever unachopenda can give you money. That's what I've known kwa miaka 3, 4 so far. Whatever you know can give you money. Na hicho unachojua kuna mtu hajui, and that person is somewhere wishing to know. So don't take anything that you know lightly. Kwa mfano, let's say unajua jinsi ya kuosha glasi mpaka ikang'aa. That's something that someone needs to know. Let's say unajua jinsi ya kusafisha dirisha likang'aa. That's a knowledge. Your knowledge is turn it into an income. Kwa hiyo unapofocus na vya nje pia don't usiache kufocus na vya hapa. Kwa hapa Bongo, for what I do, yes, nauza vitabu, lakini pia nauza course. Na rekodi videos jikoni kwangu, naziuza. Kupika ice, kutengeneza ice cream, kutengeneza keki, kutengeneza juisi, things like that. Alafu because once unapotengeneza hizi kozi na kuziuza, na unapoandika kitabu na kuziuza, kumbuka watu kila watu tofauti wanaona profile yako kila siku online. Leo kaona huyu, kesho akaona. Umetengeneza leo kitabu chako, umeanza kukiuza, mtu ambaye atakiona mwakani atakuja anataka kununua. Hapa Bongo kuna kitabu nilikiandika 4 years back, but I'm still selling that book today. Yeah? Kuna video nilitengeneza 2020, 2021, 2022. I'm still selling those courses today. Kwa hiyo usiabandon soko la hapa, kwa sababu kwa Tanzania sasa hivi watu wanaongea Kiswahili duniani is more than wako milioni 100 na ushare. Hilo na lenyewe bado ni soko. Kwa hiyo unapoenda Amazon pia kumbuka pia kuchukua kipande cha keki ambacho kiko hapa Tanzania na watu wanaongea Kiswahili. Whatever you know, whatever knowledge you have is money. It is how you are going to package that knowledge. Share tips kwa kwanza kwenye mitandao. Forget about selfie. We're now talking money, okay? People, of course, watu wanataka kujua, sorry, unaitwa nani? Hello? Okay. Anyways, nice, my Baraka.
Yes, tuwashuma anaitwa Catherine.
Yes, let's say Catherine, wewe ni unapenda fashion, unapenda kuvaa vizuri, kupendeza. Unaweza ukaanza kutoa tips online ya jinsi ya kupangilia mavazi au ya jinsi ya kufua nguo au kuanika nguo au kushona nguo za kufua nguo labda ma t-shirt na nini na nini. Vitu hivi ni kitu wewe unaona kitu kidogo, lakini kuna watu wanataka kujua. So you need to start kujiposition kama expert in what you know. Huhitaji kuwa na qualification. Forget qualification. Mimi I have my degrees yuko huko ndani. I don't know si mwaka wangapi. But no one is going to ask you.
Kwamba una degree fulani, unless unafanya mambo ya afya, yeah? People want to know, okay, ni daktari, umepita huku kwenye hii field, lakini hizi field nyingine au labda seme engineering, yeah? But hizi field nyingine, mapenzi, nini, fashion, start positioning yourself as an expert, share these tips ili mtu aweze, okay, nikienda kwenye page ya Catherine leo nitajua jinsi ya kuvaa Monday mpaka Friday, things like that. Toa free knowledge. Wanasema you teach them how to do it, when to do it, lakini the how to do it, that's where we charge them. Okay? Ili soko la hapa usiliache. That's my advice. Sika nimejibu maswali yako yote.
Yeah, mi nataka niongezee tu hapo tena, degree yako ni International University. But anyway, shukrani dada Lily kwa majibu ambayo umetupa, na of course tumekaa muda mrefu sana hapa, tumetumia muda mwingi. Honestly nisingependa kuwaweka watu sana kwenye hii conversation. I think niwashukuru tu watu wote ambao wamejoin kwenye meeting yetu ya leo. Pia nikushukuru Dali pia kwa kutenga muda na sisi. Maybe kama una chochote cha kumalizia unaweza ukatusaidia kwenye hii conversation. Sitaki, tumekaa sana hapa since saa 1 mpaka sasa saa 2:40.
Mimi nashukuru kwa hii nafasi ya kuongea na wote. My advice, mitandao ikupe hela. That's all. Use it, ikupe hela. Usidharau what you know. There's money kwenye mitandao na people are ready.